Bwana ibarikiwe. Mimi naitwa kwa jina la Faibe Minyeko na ninakuwa katika kanisa letu la WTM CEPAC Antiokia kama vile mama kiongozi, na katika federasio hii niko mshauri na pia nasaidia ku protokoli. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko. Kwa majina naitwa Mama Esperance Mangala. Nashiriki katika kanisa la Aumônerie Universitaire. Pale mimi niko mama president vice, tena niko mama diaconesse, tena natumika katika korale ya La Voix du Salut, mimi ndiye president. Amen. Katika kitengo cha SSC, Federation des Femmes, niko musisimuaji, animatrice. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wa mama tupo. Na mimi naitwa kwa jina la Furaha Nasa Leoni. Mimi ndiye ninaongoza wamama katika jimbo Baraka mkominote ya 26e CMLC, na katika Federation des Femmes Protestantes niko mshauri na mchunga hazina. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ninajulikana Furaha Ngalula Aloise. Mimi ni presidenti wa wamama natokea katika kanisa la Aumônerie Universitaire, na katika hii kitengo cha wamama wa SSC ninahusika na moderatrice. Amen.
Bwana asifiwe. Wamama tupo. Mimi ni Mama Janete Bichingini Aba Oya. Mimi natoka katika zehebu la Kadafe. Niko mama mwandishi pale wa stasio yetu ya Baraka, na katika kundi hili la SSC ninafanya uandishi na tena niko mobilisatrice na mambo mengine yapo. Bwana atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maua Everina wa Tanzania. Bwana yangu ndiye maadhimisho wa jimbo Baraka. Katika komunote yetu Methodiste, mimi ni mwandishi wa mama jimbo yetu ya Baraka, na katika parokia yetu Baragumu, kanisa Mwemezi ya pili, mimi ni mzee wa kanisa. Na katika federasio yetu ya wamama, mimi ni mshauri. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Bobi Longo Marija. Naingia katika kanisa la 5e CELPA kama vile mama district. Na katika federation yetu de femmes hapa kwetu Fizi, mimi ni kama conseillère. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Yesu yuko. Kwa majina naitwa Safi Butunga Brigitte, natoka mkanisa la 34e Kadaf, kwa kitengo cha Kadaf ngazi ya communauté niko premier secrétaire kwa ngazi ya wamama, lakini katika kitengo hiki cha Federation des Femmes Protestantes mu SSC niko mwandishi miongoni mwa waandishi wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama tupo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Riziki wa Kilongo. Mimi ni mshiriki wa 81e Communauté Méthodiste Unie, na katika kanisa letu mimi ndiye president wa Femme Méthodiste Unie. Vile vile mimi ni chef laïque wa église locale yetu ya Sayuni, na katika kitengo chetu cha FFP mimi ndiye vice president mu territoire yetu ya Fizi. Asante.
Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe. Mimi naitwa Mama Mawapita. Naitwa Mama Mawapita. Nashiriki mukanisa ya 26e SMC. Kama vile walisema gari kubwa. Mimi niko saa vile mama conseiller, siseme kuwa mama tu. Niko mama conseiller wa kanisa yetu, wanaume na wanawake. Na mawazo tunasaidiana ku development ya kanisa yetu. Bwana apewe sifa. Sasa mama anajua ako na vimoya venye alisahau, na tutamkumbusha kama tuko hapa, tuko juu ya maombi, na tunakaribisha wakubwa wa maombi waliokuwa hapa. Msijisikie baridi. Na hata huko papa pastere.
Bwana Yesu asifiwe. Waombaji na mwe msimame pepe mkutano kwa utukufu wa Mungu. Mwenjo mko mnato msimame kwa utukufu wa Mungu. Amen. Na karibuni sana, Mungu awabariki. Tunataka sasa fanya namna tunakuwa tunakaribishana. Wamama tunaanza tunashofe mpaka tusikie mushofe. Shofe, shofe, shofe. Tupate kifukuto shofe kwenye huko. Tunaenda hivi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Asante, asante na Mungu atubariki sote. Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe. Nawaza tulishafanya vitu vingi na tutavifanya ku programu. Tunataka fika wakati mama ama tuseme kwaya iliyobakia isimame iimbe wimbo uli papa tulipata.
Mtu asiyeheshimu Mungu atavurugu kama mnyama nguruwe. Mtu asiyeogopa dhambi, yeye ni mbaya sana. Yeye hana haya kwa kutenda dhambi, yeye ni tayari. Yeye hana haya kwa kutenda dhambi, yeye ni tayari. Dhamiri zake hazitumiki sawa. Watu kama hao wao ni mbwa mwitu, vibaraka vya shetani, wajificha makanisani wakizani hawajulikani. Ole kwao, kwani watahukumiwa. Wao ndio wavuruga jamaa kanisa la dunia mzima. E Mungu, Roho wako atuongoze. E Mungu, Roho wako Kuogopa dhambi.
Kuogopa dhambi.
Ni chanzo.
Tena ni chanzo cha maarifa jameni, watupa kujua kutenganisha mema na mabaya, pia kujua kuishi na amani na watu.
Badilisha Yesu,
Badilishe, utufanye upya Baba, geuza tabia na mwenendo wetu mbaya Badilishe, utufanye upya Baba, geuza tabia na mwenendo wetu mbaya
badili, tufundishe itie Baba Yesu, fundishe Yawe,
Fundishe, ulitii neno lako, unaweza wa kufundisha yawe kufanya mapenzi yako Baba.
fanya mashujaa Baba,
Fanya mashujaa Baba, kama Yusufu, Shadraka, Abednego na Meshaki.
kama fanye uaminifu Baba,
Fanya uaminifu Baba, kama Yusufu, Shadraka, Abednego na Meshaki.
kwa mwenendo,
Kwa mwenendo wetu tutageuza dunia nzima. Watu
kwa mwenendo
kwa mwenendo wetu tutageuza dunia nzima. Watu
Wakristo kwa umma,
Wakristo tuwe vielelezo, popote tuendapo tushuhudiwe kwamba sisi tu Wakristo.
Wakristo kwa
Wakristo tuwe vielelezo, popote tuendapo tushuhudiwe kwamba sisi tu Wakristo.
ili kwa Yesu zima
Wavute wengine waje kwa Yesu, wapate uzima.
ili
Wavute wengine waje kwa Yesu, wapate kupona. Wavute wengine waje kwa Yesu, wapate uzima.
waje kwa Yesu zima.
Na yote ikakuwa nglobe na neno la kusema inatuhusu sisi wanawake. Amen. Magumu yote tunayo Mkongo, shida zote tunayo Mkongo, tukivote mubaya itatuhusu sisi wanawake. Amen. Asante. Tutaenda na maombi kama ilivyo. Neno la kwanza ni shukurani. Tunashukuru Mungu. Juu ya nini? Hatukuwazia kama tunaweza mpata mkutano kama na hii. Tunataka sema watu ni wa Mungu, si wa mwanadamu. Amen.
Na juu ya vile tutaomba juu ya kushukuru kazi yenye Bwana alifanya. Ya pili, tunaomba juu ya amani kati ya Kongo yetu. Juu kama hatuna amani, hii mikutano inaweza ishia hapa na lunaisha na hatutaendelea. Lakini kama tuna neutralize zile nguvu za mwovu shetani, na ataikaa chini ya mamlaka ya Yesu na tutaendelea na kazi yake. Amen. Ya tatu, mavote yenye iko na kuja, tunasema tunaomba Mungu atuchagulie, lakini kwa uchaguzi tuko tunasema hii yote tutimize, lakini Mungu alishachagua kufuatana na matendo ya mtu. Amen. Juu uchaguzi unaamo uchonganishi yenye naweza tuma baba na mama bagombani, mtoto na baba bagombani. Utaona nyumba moja watu watatu wanapostile, wewe mzazi utasegamia kwa nani? Na njoo ile Mungu aneutralize, atupatie ile roho ya kukaza, ya kutuliza yale yote ikuwe sans effet. Ile juu ya kuombea hii mkutano shukurani, tunasema baba wa maombi wa zone ya Fizi ataomba neno la mwisho. Watu wote wataombea. Mimi tutakuwa na, mkiona mimi nakata mbio msishangae, juu tuko afatana na wakati. Na baba mwenye anasimamia maombi yote ya zone ya Fizi anaombea juu ya ile neno ya kusema tunashukuru juu ya watu kufika kati ya mkutano huu. Papa anakuwa tayari. Tunaenda kunimero ya pili. Nimero ya pili tulisema tuombee nchi yetu. Mwenye atakazia ile maombi atakuwa papa president wa SSC aliyeitika tukazanishe hii mkutano iingie. Na juu ya uchonganishi wa vote, mwenye atakazia ni papa mugeni mwalimu wetu mwenye anasimamia SSM province ya Sud Kivu juu ya adoration, juu ya vingine vyote venye tunaweza neutralize ule mwovu shetani. Yeye atakazia maombi ya mwisho. Lakini tujue kila mtu aombe na aombe na roho moja na alombe akuwe pamoja na umoja na watu wote. Amen. Karibu kwa maombi. Ya kwanza itakuwa juu ya mkutano kushukuru. Musimame mwe wote tutie shukurani kwa Mungu. Amen. Kwa Mungu hakuna mkuu. Sasa watu wote waombe, kisha papa atakazia. Mkiona mimi napiga mkono ninyi nyote, hata ukuwa sio unakuwa unajazwa, unatuliza roho yako. Tunakata kwanza. Yeye anafanya kazi. Amen. Twende pamoja. Asante Mungu wetu uliye hai. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Ukaumba mwanadamu kwa mfano wako. Ukamtia kati ya dunia hii. Ulimuumba kwa mfano wako ili ajue mema na mabaya inayopitikana kati ya dunia hii. Kwani sisi hatuone mabaya. Tunashukuru juu ya watu wamekuja kutusaidia kuomba Mungu wetu, kulilia Mungu wetu juu ya amani kati ya Kongo hii. Tunashukuru kwa watu wote waliokuja, mkubwa, mdogo, kijana, mzee, watu wote. Watu hawakuangalia valere za kazi zao, waliziacha nyuma wakakuja. Baba tunashukuru. Tunashukuru Baba, tunashukuru Baba kwa kazi yenye ulifanya. Ni wewe ndio uliunganisha mkutano. Mkutano si wa mwanadamu, mkutano ni wako. Asante Kristo. Na wote wenyewe walikuwa napinga, wewe unawafahamia. Lakini kenye tunakuomba Baba, wahurumie, ni Watoto wako. Asante Kristo. Amen. Haleluya.
Sababu tunayo ya kukushukuru kama Mungu muweza, Mungu mwenyezi na muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo mbingu na nchi. Tunajua ni kazi ya maarifa yako ipitayo kiasi. Ufananishwe na nani? Ulinganishwe na nani? Au mbinguni au duniani, akipo ayupo yeye awezaye kufananishwa na wewe. Tunakuita Bwana wa mabwana, sababu ipo. Tukikutaja kama Jehova Jire, tunajua unatosheleza kwa mahitaji ya watu wako. Asubuhi njema hii tunakuja kushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Kuwakusanya hawa watu wako si jambo rahisi. Nikumbuke kile ulichokitamka kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekeza. Asante kwa sababu hao ambao umewaita ni watu wako, watu walioitwa kwa jina lako wewe, jina la kuumba kwako, jina la uwenyezi wako, jina la uvumbuzi wako. Tuseme asante kwa sababu umewakusanya kwa taratibu zako. Asante kwa sababu kazi hii ni kazi yako wewe mwenyewe, endelea kuisimamia kama Bwana wa kazi yake. Utukufu na heshima hatuna budi tukurudishie kama Mungu wetu sisi. Asante kwa sababu neema yako itatosha na pendo tukufu litabaki zaidi kwa watu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru, na sote tunasema amen. Amen. Amen.
Tunaenda kuhitaji la pili, ni juu ya amani ndani ya Kongo yetu. Twende sisi sote pamoja. Asante Mungu wetu uliye hai, wewe uliyetupatia nchi mzuri, nchi ya asali na maziwa ambayo inatamaniwa na kila mtu, lakini wewe ndio uliumba dunia, ukatia mipaka ndani ya dunia, kila watu wakwena nchi yao. Ikaonekana hii nchi yetu iko sawa vile iko Edeni, tumu na kila kitu Baba yetu, na wewe ndio ulitupatia. Tunakuomba amani iingie ndani ya nchi yetu. Wewe mwenye amani Baba yetu, wewe mwenye uwezo Mungu wetu, ulituma Yesu alete amani, ulituma Yesu atetee wasiojiweza, ulituma Yesu atetee wanaoonelewa, ulituma Yesu atende kazi juu ya wale wasiokuwa na kitu. Lakini sisi tuna vitu vyote ambavyo vinatisha dunia mzima. Tunakuomba wewe uwe mtetezi wetu, uwe mtetezi wetu, utuletee amani Baba. Angalia watu wanakufa sawa vile nyama, watu wanakufa sawa vile kuku. Tukimbilie wapi Mwokozi wetu? Tunakimbilia kwako. Asante Mungu, kwani utasikia maombi yetu.
Endelea kupatia kiongozi bora, endelea kupatia kiongozi ambaye anastahili Papa.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Karibu Papa.
Abecha alama, abecha bwisengo na bwiselelo bwetu tuli hano tata mwingina muno msangano ubandani yone na yetu ese ya Kongo wamona elemileke manga ya ubakanyibwa na bichwa mboo na mboo ubu tuli muisenga ubu tuna unaonya eno ese yetu ya Kongo obimwene lola banetu bale ono Kivu loli bangae a tabana be amisangano iteno ilumbaka ba osalembe alembe tulimu auna ole obona onya eno yetu ese bana ba Kongo manga basena ilumbaka lwi osalembe lushalembe mwingine ese etu tata lushalembe mwingi na Sud Kivu yetu lushalembe mwingine teritwari yetu tuli muno be abecha tuli muno bwisengo bwiselo wetu alobe yuna lushalembe mtutu wa bunduki tauna lushalembe lakini alembe anamona ya kuole nobo tuli mu iselela utualembe mwingi na eno ise Tuli munobe abecha, tuli munobe bwisengo, bwiselo bwetu, otwetele bita na bitangacha. Mwakole lumbaka, weta byose, tuli muna bibyo, lumbaka lwa jina la Yesu Kristo, mmoja wetu uli mwikulu. Amen.
Twende kuya pili, kuya tatu, tuombe vote zetu. Mungu atusaidie tupate watu wanaofaa, wenyewe watatusaidia, wenyewe wako pamoja nasi, wanaikaa chini, wanachoka, wanachoka na kuombea nchi yetu, wanachoka na kuombea watoto wetu. Sisi sote tungeikala wima, tumulilie Mungu. Oh Mungu wetu, tunakulilia Baba. Angalia vote zinakuja, kila mtu yuko analia mimi nipate, lakini tunakusihi Baba yetu, tenda kazi juu ya vote, ututafutie watu wenye kufaa, watu wenye kuogopa jina lako, watu wenye kuwa na huruma na watu, watu wenye kuwa na huruma na nchi. Juu wengine wanaenda kuvote, akishapita anaenda kule, anakuwa korompi na vitu, ndio utatuchagulia Baba. Asante Kristo, kwani utatusikia. Asante, asante, asante. Amina. Endelea aliyepewa muda wa kuombea.
Bwana Yesu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, huu ndio wakati ambapo taifa linahitaji kupata watu. Huu ndio wakati ambao Mungu inabidi kutoka ndani ya shinikizo. Huu ndio wakati ambao inabidi tuvuke mto Yordani. Huu ndio wakati ambao inabidi tutoke Misri. Ni wakati ambapo tutoke Babeli, Bwana, tuingie katika mji wetu. Miaka tuko watumwa, miaka tuko wageni, miaka tumenyanyaswa, miaka tumekosa haki yetu. Lakini ulisema kwa sababu ya wingi wa maombi hautampatia tena adui kula tena haki yetu. Ule mwenyeko adui wa nchi hii anaweza kuwa mwenyeji wala mtoto wa mji. Ndani yake hamuna huruma, hamuna upendo, hamuna umoja, hamuna dhamiri ya kutafuta uhai wa nchi. Mungu, tunakusihi mwenyewe, nchi hii nchi ya maziwa na asali. Ulimwengu wote unapiga macho Mkongo ili wapate mazao ya nchi ya Kongo. Bwana Yesu, tuna mti ambao unajaa matunda inaivya na kila mtu anapenda achume, ndio maana wanapiga hako mawe. Sasa Bwana, tufanyie kitu kimoja. Kama Bwana asipojenga, wajengao wanafanya kazi bure. Kama Bwana asipolinda, wanaokesha wanakesha bure. Wewe ulinome Gideoni, ukasema wewe ndio shujaa, ukamfanya kuwa shujaa wa kumaliza vita vya nchi yako, vya nchi ya wakati wa Israeli kwa Midiani. Bwana, ulimchagua Musa, alikuwa mtoto mdogo, hata alikuwa Misri, lakini kabidi anyonye maziwa ya mama yake ili kwamba asisahau ukoo, asahau kabila, asahau jamaa, mpaka juu ya kwamba iko mgeni Misri, akwe msaada katika nchi ya kwao. Na ndio maana tunataka Mungu tupate wale watu wenye kuwa na mioyo ya huruma na upendo kwa ajili ya nchi hii. Tuone siku zinakuja tukiwa katika nchi ambayo inatakata, nchi ambayo ina upendo, nchi ambayo ina amani. Vijana wameingia zarani, wamama wameingia zarani, wako wengi wanapendwa wafanywe, lakini Mungu ujipatie watu wetu, tutaona wanabadilisha nchi hii kuwa nchi yenye kutamanika. Hayo ndio tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Twende na maombi ya sisi sote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana,
Bwana ahimidiwe.
Haleluya. Kwa mkutano huu haiko bure Mungu alikuleta. Mungu alikuleta kusudi wewe ukuwe mtu sawa na wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mungu, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na tutamushukuru Mungu aliye tununua kwa damu waliodumu kwa pendo watamuhimidi. Oh, waliodumu kwa pendo, waliodumu kwa pendo watamuhimidi. Kila goti litakunjwa mbele ya Mungu na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Kwa kinywa chako utakiri mbele za Bwana, ukimwambia Bwana, inatosha, nataka unifanye kuwa mtu. Haleluya! Ukuwe miongoni mwa watu wa heshima, hapana watu wa ovyo ovyo. Bwana kufanya mtu wa heshima, hapana mtu wa ovyo ovyo. Shetani anashikamatia watu wa ovyo ovyo, wapige watu wa Mungu vita. Lakini Mungu ana watu, wanawake wenye vyeo, wenye heshima, waliamini Mungu wa Paulo. Na wewe ujue ya kwamba hakuna mwiko juu yako isipokuwa Mungu. Wanawake wenye vyeo hapa tutawaombea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama kuna wanawake wenye vyeo hapa tutawaombea. Ibarikiwe jina la Bwana. Lakini kwanza kila mtu amwambie Bwana, mwe mkutano nataka nitoke umenifanya kuwa mtu. Haleluya. Yote nyingi ilikufanya kuwa ovyo ovyo, Yesu alibadilisha. Yesu aigeuze. Yesu akumbuke. Karibu kwa maombi. Wachungaji wenyewe wako wainue mikono juu. Nataka wachungaji wainulie mikono juu. Na kila mtu kwenye yeko anakamata mkono mwenzake afungue kinywa. Hapana kunyamaza mpendwa. Nataka kinywa chako kifunguke. Mungu anasema na Yeremia, alaaniwa afanyia kazi yao kwa udhaifu. Hapana kuomba kama mgonjwa. Kisha maisha. Kipindi kujiondolesha chama, kipindi kujiondolea vikombe vya maisha ambayo umeishi. Wakati ambapo watu wanaanza kula mavi ya njiwa, watu wanaanza kula watoto, kikombe tunapata mgongo kinatosha. Acha tupate. Baba, baba, baba. Baba, baba, baba. Ah, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Zote kwa majira pia na kwa ishara umefanya mkutano huu uanze na kumalizia. Naamini ya kwamba mkono wako unatembea mahali hapa, mkono wako unatembea hapa, mkono wako unagusa mama, mkono wako unagusa baba, mkono wako unagusa udada, mkono wako unagusa kijana, mkono wako unagusa mtu hapa. Mkono wako, mkono wako, mkono wako, mkono wako Baba unatembea katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana wabariki.
Mukibembe banasema mwakole. Mwakole longe.